Mmoja wa wazee waliouawa ni Ali Kisuse ambaye alikuwa mwenyekiti wa msikiti wa Kongo katika kijiji cha Kibundani hapa Ukunda. Mzee Kisuse alikumbana na mauti yake kwa kupigwa risasi nje ya lango la msikiti alipokuwa amekamilisha maombi ya jioni,
Mzee wangu kama mwenyekiti wa msikiti, ada yake huwa yabakia kwa msikiti, ajaze maji kwa tank kuhakikisha kuwa hata moto ukikata siku ya pili kutakuwa kuna maji.
tukio ambalo limeweka familia yake katika njia panda.
Nasikia uchungu sana. Kwa hivyo mimi naomba serikali pia inayo iangalie itatusaidia nini sisi.
Amekuwa kwa wiki 3 hizi akishughulikia kutengeneza bati za msikiti, na kando hapo pia kuna project alikuwa anaianzisha madrasa ya community.
Nayo familia ya Mwinyi Pataka, mzee wa miaka 70 katika kijiji cha Shamu, ikiomboleza kifo chake baada ya mzee kupigwa risasi akiwa amejipumzisha nyumbani kwake usiku wa Jumatano.
Hiki kitendo chanisikitisha sana kwa roho yangu kwa sababu ya usalama umezorora sana.
Familia hizi zikitaka serikali kuimarisha usalama, kwani katika muda wa miezi 4 iliyopita wazee 4 wameuawa. Mwanasiasa wa Ukunda Kombo Gudi na rafikie waliuawa kwa kupigwa risasi katika mazingira sawa na haya. Akizungumza kwa njia ya simu, OCPD wa Msambweni Joseph Chebosit amesema kuwa idara ya usalama imeanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo. Wakazi katika eneo hili la Diani wamesalia na maswali yasiokuwa na majibu, yani nani anayewaua wazee wao? Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kwale.